Na mtazamaji, ongezeko la waombaji katika barabara za Malindi ambao wamebainika kujifanya walemavu linaonekana kuongezeka na kutia shaka miongoni mwa wakaaji eneo hilo, huku wawakilishi wa watu wanaoishi na ulemavu wakinyoshea serikali kidole cha lawama kwa kile wanadai kuwa ni kupuuziliwa kwa swala hilo. Mwanahabari wetu Vera Moraa na habari hii kwa uketo na zinginezo kutoka majimboni.
Kesi za ombaomba hawa ambao huiga ulemavu zimebainika kuwa zimekithiri miongoni mwa raia wa Tanzania na hawana vyeti vya kuwa humu nchini. Inasemekana waombaji hawa hupata ajira hiyo na kulipwa shilingi 5,000 mwishoni mwa mwezi na shirika ambalo kufikia sasa halijabainika. Aliyekuwa mwakilishi wa walemavu Malindi Thima Abu ameiomba serikali kuweka mikakati ili kukomesha matukio hayo.
Nikamkamata yule mtoto, nikamwambia nielezee ile story ya ukweli ama nitakupeleka polisi. Nikamdanganya mimi ni polisi. Akanambia mama, usinipeleke polisi, sisi tuko fulani na fulani na fulani. Akaanza kunitajia huyu mama si mlemavu, akanitajia huyu akanasema si mlemavu, kuna mwingine iko Sarali si mlemavu, kuna mwingine iko Shukurani si mlemavu, wako karibu 7 hapa ndani ya Malindi. Akasema na kila mtu ana agent wake.
Mtu mmoja ameripotiwa kuchomwa mshale na walinzi wa shamba la hekari 400 baada ya kizaazaa kuzuka mapema leo baina ya maafisa wa polisi huko Machakos kwa kumiliki kipande hicho cha ardhi. Kisa hicho kilichotukia katika eneo la Chumbi sasa kimetatiza shughuli za kawaida katika eneo hilo kwenye barabara ya Nairobi Mombasa. Gavana wa kaunti hiyo Wavinya Ndeti ameeleza kuwa serikali ya kaunti ya Machakos haitakoma katika vita dhidi ya wanyakuzi wa ardhi ya umma katika kaunti hiyo na itahakikisha kuwa ardhi zote zilizonyakuliwa zimerudishiwa wamiliki halisi.
Tutakaa na nyinyi, tutatue, tufuatilie kisheria na mambo yote iende nini? Iende sawa.
Na huku taifa likiidhinisha sikukuu ya punda hii leo, polisi katika mtaa wa Ndeiya wamewanusuru zaidi ya punda 40 waliokuwa mikononi mwa wahalifu wanaowachinja punda hao kinyume na sheria, kisha kuuza nyama yake katika kaunti jirani ya Nairobi na ngozi yake ikikisiwa kuuzwa taifa la Uchina. Lakini je, ni nini kiini haswa cha kukithiri kwa biashara hii haramu? Shirika moja la kuangazia maslahi ya wanyama linalofahamika kama Brooke East Africa linang'amua kitendawili hiki.
Ngozi ya punda haitumiki Kenya, inatumika Uchina. Huyu mwizi ambaye anaweza kuchukua ngozi alafu aiexport Uchina ni mwizi mgani ambaye atahakikisha customs amepitisha ile ngozi, ameiweka kwenye meli, imekwenda Uchina? Ni mwizi wa kawaida kweli huyu? Hawa ni watu wenye ushawishi ambao kweli wanaendelea kufanya hii kazi.
Kulingana nao, kuna hatari kubwa ya kuishi kwa punda humu nchini endapo hatua ya dharura haitachukuliwa na serikali. Vera Moraa, NTV.